Ofisi ya Mganga Mkuu Hospitali ya Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga kwa kushirikiana na Ofisi ya Elimu Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga leo wamezungumza na walimu wa Halmashauri ya Shinyanga kuhusu kuchukua tahadhari na kujikinga dhidi ya ugonjwa wa uviko19. Lakini pia wamehamasisha kuhusu chanjo za ugonjwa huo kwa kusema kuwa hazina madhara yoyote. Akiongea katika ufunguzi wa semina hiyo iliyoandaliwa katika shule ya msingi Iselamagazi, mganga mkuu hospitali ya Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga alikuwa na haya ya kuongea.
Ugonjwa wa corona sio mgeni kwetu, si ndio? Hii ni awamu ya tatu, yaani inaenda kwa phase. Nyie ni wasomi, si ndio? Mmesikia phase. Phase ya kwanza mliona kuna watu walikufa. Phase ya pili, lakini mimi ninavyokumbuka katika phase ya kwanza kuna watu walikuwa wanaulizia, jamani, hiyo chanjo haiji, hiyo chanjo haiji. Wataalamu wakapambana, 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 wakaja wakafanikiwa, wakatuletea chanjo. Wameleta chanjo, watu wanageuka, hata watu wazima, sio watoto tu wanaokimbia, hata walimu. Na walimu tumeambiwa ndo wa kwanza kabisa katika kusema hamna, msichanje. I say, mimi kama mganga mkuu naumia sana. Naomba mkawe mabalozi. Mnanisikia walimu?
Kwa majina naitwa Gloria Paulo Kazoka, natoka ofisi ya mganga mkuu pale hospitali ya wilaya. Hapo sawa. Kwa jambo tuliokuja kuongea leo la muda mchache, sio geni. Tuseme sio, yani tuseme ni jipya kabisa tunaanza nalo leo, hapana. Ila tunakumbushana. Tunafanya nini jamani walimu?
Tunakumbushana.
Tunakumbushana. Ukizingatia sisi wote ni mabalozi. Na ni mabalozi hasa katika jamii zetu kule. Corona ambayo hii ilianza toka mwaka 2019, ikaja wimbi la kwanza, ikaja wimbi la pili, sasa hivi tuko wimbi la tatu, bado halijagundulika wimbi lingine. Tunakumbushana yale yale machache. Corona ni ule ule ugonjwa ambao unaathiri mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo jinsi ya kuambukiza kwake ni kule kule kutoka kwenye njia ya upumuaji. Kama ni kupiga chafya, kama ni kukohoa, sawa. Lakini anawezaje kupata yule mtu mwingine? Ni pale ambapo kutakuwa hakuna ukuta tumeuweka kati wa mtu mwingine asipate. Kwa hiyo mimi nikipiga chafya bila kufunika mdomo, basi ni njia mojawapo ya kuwaambukiza wengine ikiwa tayari mimi nina nini? Nina maambukizi. Lakini tumezoea tunafunikaga hivi, bado tunakumbushana. Kufunika hivi bado ni njia ya kuambukiza, kwa sababu jamii zetu tunasalimiana kwa mikono. Ndio maana tunasema tunafunika kwa kiwiko kwa hapa. Kwa sababu mimi najua Wasukuma wangaluka baba wazireje uli mwana mwaladuhu. Ehe. Umeona eh? Kwa hiyo bado ni njia ile ile inaambukiza. Kuto kuvaa barakoa. Sasa hivi tunajua, yani tumeuzoea, si ndio jamani? Lakini sio kama haupo, upo. Alafu ndo unaenda kiurahisi, kwa sababu zamani tulivyouogopa tulikuwa tujauzoea, tulikuwa tunatumia kinga. Mimi naamini hapa mara ya kwanza tusingekaa hivi wote. Kila mmoja angekuja na kabarakoa kake, hata kama cha kitenge anako, sawa eh? Kwa hiyo ni njia zile zile, kufunika midomo wakati wa kupiga chafya au kukohoa, kukaa umbali wa mita 1.5 na kuendelea pale ambapo tunakuwa katika msongamano, kuepuka misongamano isiyo na lazima, kuepuka safari zisizokuwa na lazima, kwenda katika zile sehemu zenye maambukizi, kuhakikisha tunanawa mikono yetu kwa maji safi tiririka na sabuni. Sawa jamani? Hizi ni njia, ndio maana nasema tunakumbushana, najua tayari tunazifahamu. Lakini njia ya kuzuia ndio hizo tunazozifanya. Sasa hivi imekuja njia nyingine ambayo ni njia ya chanjo. Bado hakuna matibabu, tuna chanjo, tuna kinga. Na kinga zetu mpaka sasa hivi, chanjo ziko aina 4 mpaka sasa hivi zimegundulika. Kuna Johnson Johnson, kuna chanjo ya Pfizer, kuna Moderna na Sinovac, Sinopharm. Sinovac, Sinopharm. Kwa sisi hapa Tanzania mpaka sasa hivi kuna chanjo 2 zimeshafika. Ambayo ya kwanza ndio ilikuwa ile ya Johnson Johnson, ambayo yenyewe ilikuwa ni dozi 1. Yaani ukichanjwa chanjo ya dozi 1 basi wewe tayari hauna dozi nyingine.
Lakini ile ndio ilikuja, kuna kipindi fulani hapa ilikuwa ina nani sana, sasa hivi ile imeisha. Sasa hivi imekuja Sinovac Sinopharm. Yenyewe Sinovac Sinopharm ni dozi 2. Kwa hiyo leo nikichanjwa mimi hapa, baada ya siku 21 mpaka siku 28 natakiwa nichanje dozi ya pili, nisivuke mwezi. Nikivuka mwezi naanza upya. Sawa? Kwa hiyo ile chanjo ya Johnson Johnson yenyewe ilikuwepo ni chupa moja kama alivyoongea mganga mkuu, ilikuwa na dozi 5. Yaani maana yake chupa moja na watu 5. Lakini hii hapa Sinovac Sinopharm yenyewe dozi moja ni kwa mtu mmoja. Lakini ili useme afadhali umepata chanjo, inatakiwa uchanje chanjo zote mbili kwa hii Sinopharm. Lakini Johnson Johnson ambayo mimi nilikuwa napenda sana watu wote wangekuwa wamechanja ile, kwa sababu ukichanja moja tu umemalizana nayo. Lakini hii usipochanja baada ule muda kuanzia siku 21 mpaka 28, yani usivuke mwezi, basi utaanza chanjo upya. Chanjo hazina madhara.